Naam, mtazamaji, taifa hili la Kenya mahala ambapo tunaelekea sio kuzuri kabisa. Mbona nazungumza hivyo? Kikosi cha AL-SHABAAB tena kimeweza kushambulia nchini Kenya, licha kwamba kikosi cha maafisa wa KDF wengi zaidi wameweza kutumwa kuweza kuchunga na kuweza kuhakikisha kwamba mashambulizi kutoka Somalia hayaonekani nchini. Je, kikosi hichi cha AL-SHABAAB wameweza kushambulia maeneo gani? Na ni hii wiki hii yenye tuko, mtazamaji wangu, leo ni tarehe 10 Alhamis, wameweza kushambulia hii wiki. Nataka nikuelezee mtazamaji wangu, alafu uweze kuniambia, je, Bwana Ruto aliweza kufanya vizuri kuweza kufungulia mpaka wa Somalia pamoja na Kenya? Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mahala ambapo nilipo ukiona nimeweza kujihami hivi, jua sio kuzuri. Unajua serikali iliweza kutangaza kwamba tuko karibu kuanza, inaitwa kwamba ni mwezi ama kipindi cha El Nino. Umeweza kuona kipindi cha kipupwe baridi. Sijui maeneo ambayo upo kama kuna baridi, maeneo ambayo nipo ukiona nimejihami hivi, jua sio kuzuri vile. Anyway, mtazamaji wangu, kile ambacho nataka kufanya ni kuweza kukukaribisha kwenye kituo chako namba 1 cha Kenyan Media ambacho ni sharti kiweze kukupea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Mtazamaji wangu, kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, kisha uweze kuchukua sekunde nyingine uweze kubonyeza ama uweze ku turn on notification bell. Upande wa kushoto kuna penye wameweza kukuandikia like, uweze kulike video tafadhali. Alafu ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba kwa mara nyingine AL-SHABAAB wameweza kushambulia nchini Kenya, tafadhali share ili ujumbe huu uweze kufikia watu wengi kabisa. Tusemeze mahala ambapo ulipo, kama ni Kenya tujulishe mkoa wako, kama ni nje ya taifa la Kenya tafadhali tujulishe mahala ambapo upo sasa hivi. Mweza kuona mtazamaji wangu, chini ya utawala wa Bwana Ruto mashambulizi yameweza kuongezeka hapa nchini. Hivi juzi tuliweza kuona kwamba Marekani wameweza kuleta wanajeshi wake hapa nchini ili kuweza kusaidiana na kikosi cha Kenya, lakini inaonekana kwamba hawa waasi wa kikosi cha AL-SHABAAB hawajasikia, na inaonekana kwamba hawa kikosi hichi cha ulinzi kimeweza kulemewa. Kwa sababu gani? Kila wiki lazima tuweze kukuripotia kwamba AL-SHABAAB wameweza kufanya mashambulizi licha ya serikali akutotoa ripoti hiyo. Unajua serikali haitaki kutoa ripoti kwa sababu Wakenya wataogopa. Unaweza kuona mtazamaji wangu, lakini kituo cha Kenyan Media lazima kiweze kukujuza. Kulingana na kituo cha The Star hapa nchini, gazeti la The Star wameweza kuripoti kwamba waasi wa AL-SHABAAB wameweza kushambulia nchini Kenya. Jinsi ambavyo unaona hapa mtazamaji wangu, suspected terrorist destroy communication mast in Mandera. Unaweza kusikia mtazamaji wangu, AL-SHABAAB wameweza kutoa hapa nchini wakaanzia kuharibu mnara wa mawasiliano. Unaweza kuona mtazamaji wangu, nikikuja hapa hivyo penye upo nishambulie ile satellite ambayo ina serve area yako, ni ishara kwamba hata tukuje tushambulia ama hata kikosi hicho kikuje kishambulia eneo ambapo upo, baada ya mnara kuweza kuharibiwa, simu haitakuwa inaingia, kwa sababu ule mnara ndio unasaidia mawasiliano kuweza kufanyika kutoka kwa mtu mmoja kuelekea kwa mwingine. Kwa hivyo wameweza kushambulia na wakaweza kuharibu mnara kabisa, na ijulikani what is their next cause ama their next action. Huo ndio mnara mtazamaji wangu ambao unaona hapo jinsi ambavyo umeweza kuharibiwa. Nataka tuweze kusonga mbele ni kuelezee kila kitu. Suspected AL-SHABAAB terrorist attacked and destroyed communication mast in the village in Mandera. This left Sukela Tiva residents without communications. Mweza kuona locals and police said the incident happened Tuesday morning. Mtazamaji wangu, nadhani sasa umeweza kunielewa vizuri kile kitu ambacho nilikuwa nakwambia kwamba mnara huo unasaidia kupitisha mawasiliano. Na umeweza kuona kikosi hichi cha AL-SHABAAB kiliweza kutua majira ya asubuhi kabisa upande wa Mandera. Umeweza kusikia Tiva Village, na wakaweza kuhakikisha kwamba wameweza kuharibu mnara.
Unajua wakiharibu mnara, mtazamaji wangu, ni ishara kwamba next wakifanya chochote, iwapo kuna wale ambao watataka kuripoti kuelekea kwa maafisa wa polisi, mawasiliano hayataweza kwenda through iwapo serikali ya Bwana Ruto haitaweza kuchukua hatua ya haraka ili kuweza kurekebisha mnara huo ambao AL-SHABAAB waliweza kuangusha wote chini. Mandera County Commissioner Amos Mariba said they used explosives and guns to attack the installation. Unaweza kusikia walitumia bunduki, wakaweza kutumia vilipuzi kuweza kuhakikisha kwamba wanaharibu mnara huo kabisa. Kumbuka kwamba mnara unajengwa, mtazamaji wangu, kwa chuma. Kitambo kuja kuangusha chuma chini kabisa, jinsi ambavyo unaona hapo, inaonekana kwamba walikuwa wamejihami na walichukua muda. Lazima uweze kutumia msumeno, ukute kwamba ni ule msumeno wa kukata chuma ama mabomu, vitu kama hizo uweze kulipua, mtazamaji wangu. No one was injured during the attack as police reservists deployed to guard the installation were overpowered and took cover. Yani kitu ambacho nashangaa mtazamaji wangu, maafisa wa polisi ambao wameweza kupewa jukumu la kuweza kuchunga mnara huu, kuna wale unajua maeneo ya Mandera kwa sababu inajulikana kwamba ni hotspot, lazima serikali iweze kutuma maafisa wa polisi kuweza kuchunga communication gadgets. So hivyo mnara huu ulikuwa unachungwa na maafisa wa polisi. So hao maafisa wa polisi inasemekana kwamba waliweza kulemewa na hawa majangili wa AL-SHABAAB, ikabidi wakaweza kutoroka ili kuweza kufanya nini? Kujipatia yani kuweza kujikeep safe. Hapo penye umeweza kusikia kwamba they were overpowered and took cover, yani waliweza kutoroka kuweza kuhakikisha kwamba wanajificha mahala ambapo papo safe. Ndio nauliza, kwani hizi skills ambazo maafisa wa polisi wanaonyesha kwa waandamanaji hapa nchini kipindi ambapo wanaandamana, mara wanawarushia tear gas, mara wanawatonga na zile rungu ambazo wanabeba, mara wanawakamata wengine. Hizi skills ambazo maafisa wa polisi wanaonyesha hapa kwa barabara kipindi ambapo waandamanaji wanaandamana, hizi skills ambazo wanaonyesha kipindi ambapo wameweza kutumwa kuelekea kwa Kalonzo Musyoka kuweza kuchunga nyumba yake asije akatoka kuelekea maandamano, hizi skills ambazo wanapewa kuweza kukamata mlinzi wa baba, kuweza kukamata viongozi hapa nchini, mbona wasitumie hizo skills kuweza kuhakikisha kwamba wana deal na AL-SHABAAB? Unaona mpaka sasa wanatoroka kuweza kuhakikisha kwamba wana jikeep safe. So kama polisi anatoroka, what do you expect mwananchi wa kawaida aweze kufanya? Security agents who responded to the scene said the attackers had left. Hapa naye wanatudanganya. Kwa sababu gani? There earlier wanatuambia kwamba maafisa ambao wameweza kukaa deployed kuweza kuchunga mnara huo walitoroka. Alafu tena wanatuambia security agents who responded to the scene said the attacks had left. Okay, serikali inakujanga too late wanasema, ama three late, kwa sababu walishamaliza malipuzi yao, walishamaliza kuharibu mnara, alafu ndio unasikia serikali inakuja three late. Yani in the name tu wakuje kuambiwa kwamba walifika. Yani serikali isikuje kuwekewa lawama kwamba maafisa wa polisi kipindi cha mashambulizi hawakukuwa, walifika too late. Umeweza kusikia, hii ndio serikali. Ha? Na unajua kitu ambacho kimeweza kuchangia haya mambo yote kuweza kutokea upande Moso, upande wa Lamu, upande wa Mandera ni kutokana kwamba kuna ule mpaka ambao Uhuru Kenyatta alikuwa amefunga wa Kenya na Somalia, kipindi ambapo aliweza kugundua kwamba majambazi wa AL-SHABAAB wanatumia huo mpaka kuweza kuvuka kuja Kenya. Lakini bwana William Samoei Ruto kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani akaweza kufungua mpaka huo, sijui alikuwa anatafuta nini. Sasa hivi unaona mashambulizi yameweza kuongezeka zaidi. It comes amid reports that the terror group plans to conduct more attacks targeting various targets in usual flashpoints in the area. Umeweza kusikia Mashambulizi haya ndio nimeweza kukuambia mtazamaji wangu, hawa watu kipindi ambapo wanaanza haya mambo yao lazima waanzie kuharibu mnara. Ndio next course ambayo ama next action ambayo watapata ama watafanya mawasiliano yasiende through. Na unaona it comes amid reports that the terror group plans to conduct more attacks targeting various targets in usual flashpoint in the area. Yeah? Kipindi hicho hicho unasikia kwamba wanataka kufanya mashambulizi zaidi eneo hilo la Mandera. Mandera Governor Mohamed Adan Khalif had last month revealed that 60% of the county is under the control of AL-SHABAAB militants. Imagine mpaka gavana ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba kaunti yake 60% inamilikiwa na waasi wa AL-SHABAAB. Tangia hicho kipindi ambapo waliweza kusema eti kwamba 60% inamilikiwa na AL-SHABAAB, mbona serikali haijaweza kutoa kikosi chote cha KDF wakichukue kule, waingie kama ni misituni, wajaribu kutafuta hawa waasi wasije wakafanya mashambulizi nchini? Ama serikali inataka kipindi ambapo tukio limeweza kutokea kama lile la Westgate ndio wanatuma maafisa zaidi ya 10,000 kuweza kuhakikisha kwamba wana surround eneo hilo. Tusemezane tu kweli. Unaona huyu ni gavana aliweza kutoa alert mapema kwamba kaunti yake inamilikiwa kwa 60% na majangili wa AL-SHABAAB, lakini serikali haijaweza kuchukua hatua yoyote. Mohamed said the presence of the militants has affected service delivery in various parts of the county. Uwezi ukaniambia mtazamaji wangu, kama tunasikia majambazi wanapatikana area yako, kuna biashara ambazo zitafunguliwa. Mtu anaogopa hata kufungua mkahawa. Kwa sababu gani? Uwezi ukajua kama watakuja mkahawa wako next. Ukiweza kuangalia kama uwezi ukafungua kitu kama mall, uwezi ukajua kwamba watakuja washambulie kwa mall yako kipindi ambapo wateja wananunua chakula. Ukiweza kukumbuka kama Westgate, watu walikuwa kwenye mall wananunua bidhaa zao, hawakuwa wanajua kama hawa majangili watakuja. So hata huyu gavana kipindi ambapo anasema eti kwamba this has affected the delivery of services in the county, na ni ukweli, mtu aweza akafungua biashara eneo hilo kipindi ambapo anajua kwamba eneo hilo linamilikiwa na majangili. Mohamed said his administration is unable to offer services to the public due to the AL-SHABAAB presence in the county. Ameshaambia mpaka serikali, lakini serikali haijaamua kuchukua hatua yoyote. He spoke during a security meeting in Wajir to find ways of dealing with the terror group intelligence in the northeastern region, where leaders called for concerted efforts in tackling the terrorists. The leaders called for support from the national government to fight the group. Nasikia kwamba kaunti iliweza kuitisha msaada kutoka kwa serikali. Serikali iweza kuhakikisha kwamba imeweza kuleta juhudi zao angalau kuweza kumaliza kikosi hichi cha AL-SHABAAB. Lakini mpaka sasa hivi tangia gavana aweze kutangaza kwamba kaunti yake 60% inamilikiwa na majambazi wa AL-SHABAAB, serikali bado haijaweza kuchukua hatua. Mpaka sasa hivi umeweza kusikia wameharibu mnara wa mawasiliano, yaani satellite in short. Anyway, mtazamaji wangu, na ili unajua mashambulizi haya ambayo yamekuwa yakiongezeka nchini Kenya, nimekuelezea kwamba yanatokana na kwamba ule mpaka ambao uliweza kufunguliwa wa Somalia na Kenya unaweza kuwa na uliweza kufunguliwa na utawala wa Bwana William Samoei Ruto. Kumbuka kwamba AL-SHABAAB wamekuwa wakisema kwamba wanataka kufanya mashambulizi zaidi nchini Kenya. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Ni kipi ambacho utawala huu wa Bwana Ruto unapaswa kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba wana deal ama wanapunguza visa hivi vya mashambulizi hapa nchini? Je, wewe unaona kwamba ule mpaka ambao uliweza kufunguliwa kati ya ama mpaka ambao una connect Kenya pamoja na Somalia unapaswa kufungwa ili kuweza kupunguza visa hivi vya majambazi kuweza kushambulia nchini Kenya? Ingekuwa ni vizuri uweze kutupia mchango wako wa maoni, kisha tuweze kuona venye ambavyo tunasemezana. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali mtazamaji wangu, kipindi ambapo unazidi kutusemeza usikose kupiga subscription, manake subscription yako moja inachangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja ambacho kinakusogezea breaking news, kinakusogezea mtazamaji wangu habari zote ambazo unapaswa kuzijua. Tafadhali usisonge mbali ama usicheze mbali, manake mimi nipo hapa Ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata zile updates zote kuntu nzima kutoka hapa nchini. Jina langu Mr. Eagle 8, usicheze mbali. Jogoo anasema kwamba Christmas iko karibu,